Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa ustadhana wa shaykhana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama rasulullah al-ummiyu alladhi 'allama al-muta'allimin واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين والفقير الذي قاد سفينة العالم إلى شاطئ الأمان. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni watazamaji, kuanzia sasa mtakuwa nami Imam Shaaban Ramadhani Mintanga Muhammad Mponda tukizungumzia asihiru at-takhayil, asihiru at-takhayil wa alamatihi wa ilajihi. Taban tutazungumzia ndugu zangu watazamaji uchawi wa dhana au kiini macho na alama zake, na kadhalika tutaelekeza na tiba yake insha Allahu Taala. Ndugu zanguni watazamaji, kwanza kabisa uchawi huu wa dhana au kiini macho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika sura ya 20 aya ya 66 ambayo ni suratu Taha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja uchawi huu ukianzia aya ya 65 mpaka 66. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa. Ndugu zanguni watazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema qalu ya Musa, wachawi wa Firauni walimwambia ewe Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Wasemaje? Utaanza kutupa wewe fimbo yako au tuanze sisi kutupa fimbo zetu? Qal, Nabii Musa alayhi salam akawaambia bal alqu, bali nyinyi tupeni fimbo zenu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fa idha hibaluhum, basi ghafla zile kamba zao, wa isiyuhum, na bakora zao, wale wachawi wa nabii wa Firauni, baada ya kutupa zile kamba zao na fimbo zao, Allah anasema yukhayyalu ilayhi min sihrihim, ghafla zikabadilika na wakadhani wale watu waliokusanyika pale kutokana na uchawi wa wale wachawi wa Firauni, wakadhani annaha tasaa, ya kwamba wale ni nyoka na wana ambao wakitembea tembea maeneo yale. Kwa hivi mahalu shahid tunapopakusudia katika aya hii ni hapa ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Hapa ndio mahalu shahid, yukhayyalu ilayhi. Taban wa hadha asihru, na uchawi huu ndugu zanguni watazamaji, uchawi wa dhana au wa kiini macho, huwa sihiru alladhi, ndio uchawi ambao suhira bihi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alifanyiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mtu ambaye akiitwa Labidu ibn al-A'sam, ambaye huyu alikuwa ni Myahudi. Kama tunavyojua, Aisha radhiyallahu anha ahadithia asema, suhira nabiyu sallallahu alayhi wasallam hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay wama yaf'aluhu, rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari, ni hadithi nambari 3268. Aisha radhiyallahu anha ahadithia asema alifanyiwa uchawi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Suhira nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alifanyiwa uchawi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta kana yukhayyalu ilayhi, mpaka bwana mtume akawa akidhani annahu yaf'alu shay'in, ya kwamba amefanya kitu, wama yaf'aluhu, hali ya kuwa hakufanya kile kitu. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja annahu ya'ti nisaahu walam ya'tihinna, akawa mtume sallallahu alayhi wasallam akidhani kwamba amewaendea wakeze hali ya kuwa hakuwaendea. Ni uchawi wa dhanna, yani ilifika hatua Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akidhani ya kwamba amewaendea wakeze hali ya kuwa hakuwaendea, kwa sababu ya uchawi aliyofanyiwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zanguni watazamaji, alama za mtu aliyefanyiwa uchawi huu, alama za mtu aliyefanyiwa uchawi huu amezitaja Doktori Muhammad Mahamudu Abdallah. Muhammad Mahamudu Abdallah huyu ni mudarrisu ulumi alqurani bil Azhari Misri. Huyu Muhammad Mahamudu Abdallah ni doktor na ni mudarrisu wa ulumi alqurani, ni mwalimu wa Qurani, anafundisha Qurani pale Al-Azhari, chuo kikuu kule Misri, Al-Azhari Sharifu, chuo kikuu kule Misri. Sasa amestaja huyu doktor alama za mtu aliyefanyiwa uchawi huu. Anasema alama kubwa ya mtu aliyefanyiwa uchawi huu, alama yake kubwa kabisa kabisa, anasema ni ru'yatul ashya ala ghairi haqiqatiha, ru'yatul ashya ala ghairi haqiqatiha. Anasema alama kubwa ya mtu aliyefanyiwa uchawi huu wa dhanna au uchawi wa kiini macho, anasema ni kuona vitu kinyume na uhakika wake, kuona vitu kinyume na uhakika wake. Wa ala sabili lmithali, na kwa njia ya mifano tunaweza kusema, yani kwa mfano. Sasa tuangalie ilajuhu, Tiba ya mtu ambaye ana alama hizi, amefanyiwa uchawi huu wa kiini macho ama uchawi wa dhanna. Tiba yake kwanza kabisa ni qiraatu al-adhana alayhi. Mtu ambaye unahisi amefanyiwa uchawi huu, kwanza kabisa unatakiwa kumsomea adhana sikioni mwake. Utamsomea adhana kama ni mara 3, kama ni mara 5, kama ni mara 7, utamsomea adhana. Kisha wa ayatu al-kursiyu, utamsomea ayatul kursi. Ayatul kursiyu ni aya ya 255, inapatikana katika Suratul Baqara ambayo ni sura ya pili. Utamsomea aya hiyo sikioni mwake. Kisha tiba ya mtu huyu, satakarau alaihi, utamsomea aya za kuharibu uchawi, aya za kuharibu uchawi ambazo ni aya ya 117 mpaka 122 zinazopatikana katika sura ya 7, Suratu Al-A'raf. Utamsomea aya hizo, utaanzia aya nambari 117 mpaka 122, na utamsomea sura ya 10, sura ya 10, Suratu Yunus, utaanzia aya ya 81 mpaka aya ya 82. Kisha utamsomea sura ya 20, Suratu Taha, utamsomea aya ya 69. Aya hizi zote unaweza ukamsomea mara 9. Kutokana na nchi wanazoishi kumpata msomaji inakuwa ni shida. Kama watu ambao wanaishi mara nyingi Ulaya, inakuwa ni shida sana kupata mtu ambaye atamsomea. Kwa hivyo kama utapata shida hizo, basi insha Allah tuwasiliane na mimi, utatupigia kwa nambari zetu za simu ambazo ni 0652 28 63 23. Insha Allahu taala nitakusaidia popote ulipo duniani. Kwa haya ndiyo yasema, namwomba Mwenyezi Mungu aninufaishe mimi na nyinyi kupitia video hii. Jazakumullahu khaira wa as'adallahu awqatakum bikulli khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.